Ukasema kuna mdau namkumbuka hapa nikamsalimie.
Kikwajuni kule. Nikamsalimia bwana.
Mambo yanakwenda hivyo haya. Haya bana, tupo hapa.
Lenzi.
Bwana mjomba, mwezi Aprili mwaka huu bungeni pale Dodoma,
Mhm. Ndio. Ndio. Mm.
waziri wa afya, Wizara ya Afya kupitia kwa naibu waziri wake Godwin Mollel Dokta, ilithibitishia bunge kwamba sheria ya udhibiti wa tumbaku ambayo inafahamika kama The Tobacco Products Regulation Act ya 2003,
Mhm. Ndio. Mm. Ndio. Mhm. Mm.
ambayo imetoa katazo la uvutaji wa sigara hadharani inatumika na ipo, na kwa hiyo watu wachukue tahadhari.
Hadharani. Mm. Mhm.
Sasa naibu waziri Godwin Mollel alibainisha hayo wakati akijibu swali namba 215 kutoka kwa mbunge wa Tumbe, Mheshimiwa Amur Hamis Mbaruk, aliyeuliza ni lini serikali italeta sheria ya kuzuia uvutaji wa sigara na mazao mengine hadharani.
Okay. Tumbe. Mm. Ndio.
Kumbe bana, sheria hiyo, waziri akamwambia sheria hiyo ipo.
Ipo.
Dr. Mollel akatoa wito kwa wabunge kuwa mabalozi wa udhibiti wa tumbaku katika jamii ili kusaidia wananchi kuepuka magonjwa yasiyoambukiza.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo bana, sheria hiyo ilipitishwa na ipo. Kwa hiyo watu wasifikiri kwamba hamna sheria kama hiyo. Mtu akikuvutia sigara hadharani una uwezo wa kumpeleka popote kwa sababu sheria ipo.
Sheria ipo. Hadharani. Ipo.
Sasa kwenye lenze tutasema
Alikuwa anasema kwamba hizi tabia huwa zipo sana. Ni mkweli kabisa. Yaani sisi tunaishi huko.
umekaa sehemu kitwende dada, unasubiria dada, mtu anajua kupulizia moshi.
Mimi jana ninapoishi pale kuna duka. So unaweza ukasema sawa mimi natumia private. Umeona, ukasema sawa basi utatoka kwenye hayo labda. Lakini dukani mtu ameenda amechukua, unajua kuna viberiti pale pale, pap. Basi pap. Hatukatai ni starehe yako. Sawa. Lakini unamwangalia vipi huyu wa pembeni yako? Anawezekana asiwe mmoja, kuna kundi pale na kuna watoto vile vile. Unapiga pap hadharani, unapiga pale pale wanaita sijui pafu. Anaachia pale nyewe. Sasa jana mimi hii ninavyozungumza jana, hebu nimwambie kijana vipi?
Tunaweza kugombana na mtu juzi,
Huoni kama hapa sisi tuko wengi na wewe umekuja kuwasha sigara yako, basi toka nenda kule.
nenda mbali.
Hizi sawa ni starehe yako kama wengine wafanya sijui nini, lakini sisi wengine sio starehe zetu.
Wengine sio starehe.
Mbaya zaidi kuna wengine wanaumwa sherehe, wana matatizo yao ya vifua na nini.
Wana magonjwa yao.
Sasa ukipiga ile unaweza kushangaa kadondoka, haya utamtibia. Na mbaya zaidi mjomba, baadhi yao ni wabishi sana.
Ni changamoto. Wengi wanaamini kwamba anachokifurahia yeye kwenye hiyo sigara kila mtu anapenda kukifurahia.
Wabishi sana.
Mtu anahisi kwamba kila mtu anaenjoy akisikia ule moshi wa sigara yani.
Anapenda yani. Sasa kumbe kitu ambacho sio sawa.
Kuna wengine unamuibukia magonjwa yake hapo, anaanguka hapo, mwanze kubishana hapo.
Sio staarabu.
Sasa tutalizungumza hili kwa undani kuangalia namna gani kwanza watu wanauelewa kuhusiana na madhara ya uvutaji wa sigara hadharani, lakini pia baadhi ya watumiaji pia utawasikia hapa wakizungumza kwa nini pia imekuwa ni ngumu kwao kushindwa kuacha kuvuta sigara fegi hadharani.
Mhm. Ndio. Ndio.
Lakini pia tutakuja kusikiliza pia mkurugenzi wa mtendaji wa chama cha kuzuia tumbaku matumizi ya tumbaku akija kuzungumza pia hapa kuhusiana na najua imekuwa ikizungumzwa sana kwamba ni sigara huwezi kuzuia kwa sababu ndio inaingiza pato kubwa kwa taifa.
Fegi. Mm. Mhm. Mm. Yako hayo.
Hatujawahi kuzungumza kuhusu madhara yanayopatikana ni makubwa kiasi gani.
Lakini unakumbuka Rais Samia aligusia majuzi hapa wakati yuko kule, akasema tuangalie pia hizo.
Ndio. Tutakuja kumsikia pia msaikolojia hapa daktari pia tuone namna gani pia hili linajadilika.
Mhm.
Tayari Kisa Daniel yuko hapa, mtaalamu wa masuala ya sigara.
Umetumia neno
Mtaalamu wa masuala ya fegi.
Mwashie hapo mjomba.
Nasema?
Umelogolewa?
Nilikwambia sijui bangi.
Ah, juzi. Ah, sasa hiyo tofauti.
Leo sigara unaijua.
Sigara nimewahi kuiona.
Sawa.
Hiyo tofauti.
Sasa wananchi hawa hapa wakianza kulichombeza hili
Wewe umewahi kuijaribisha kwenye umri wako?
Kuna nini?
sigara.
Mimi nimewahi. Nakumbuka enzi za utoto, sio kwamba nilikuwa natumia.
Msema kweli?
Sio kwamba natumia, naomba uelewe kwa nini.
Kama ni kijana afu hujawahi kupitia huko basi usijue ulikulia wapi.
Nilitumwa.
Hata ya makaratasi.
Ah, achana na hizo.
Usilazimishe zamu yako hiyo, zamu ya taifa.
Sikiliza wananchi hawa hapa wakizungumza kuhusiana na hili la kuvutia hadharani, lakini pia namna gani unaweza kudhibiti pia.
Kwa hiyo hizo sehemu kuvuta sigara public ya watu wengi kwanza hawapendi na inawazuru watu wengine. Mimi mwenyewe pia sipendi. Yaani kuona unakaa na wewe unavuta sigara mimi inaniumiza, inani affect sana. Kwa hiyo cha kufanya labda kama manispaa Si serikali za mitaa au wakurugenzi, yani watenge vile vyumba sehemu.
Msingi mzima ni serikali kuweka si elimu tu na adhabu, japokuwa hata sasa imesaidia kwa baadhi ya watu kuweza kupunguza huo uvutaji wa nini, uvutaji wa sigara hadharani, lakini tunatumaini kwamba ikiongezwa adhabu yamkini itaongeza uzito kwenye ile elimu inayotolewa.
Sio mzuri, sema ndio hivyo, vijana wengi wanaingia kutokana na wakubwa wao wanafanya hivyo vitu, kwa sababu kama serikali ingejitahidi wakubwa wao kuzuia wasifanye hivyo vitu, kwa sababu hata watoto wanaiga kutokana na wakubwa hivyo vitu wanavyovifanya.
Maoni ya wananchi kuhusiana na hili ambalo tumeanza kulizungumza la matumizi ya sigara hadharani. Umesikia serikali pia inapewa, lakini sheria ipo.
Lakini sasa
Haizingatiwi.
yani
Wewe ambaye umekutana na hiyo kadhia, umeshawahi kwenda sehemu kumshtaki mtu afu ukaambiwa hii sheria tuizingatii?
Mimi nafikiri yani usisubiri mpaka mimi, ili mradi tu wanasema siri kali.
Au na sisi tunagombana mtaani afu tunaondoka?
Basi.
Ni kweli kwamba
Haitakiwi kutumika maeneo ya wazi, ila inatakiwa yawepo maeneo maalum.
yaliyotengwa yametengwa, ndio swali woga linakuja hapo. Kwenye maeneo ya starehe, maeneo mengi yametengwa.
Wameandika bana huko.
Hapa ni wavutaji, hapa ni wapiga moshi. Ni kweli kwamba watu ni kweli hawawezi kuacha, yani wanatamani kuacha. Yani mtu yupo, kila mtu anatamani kuacha sigara lakini imeshindikana.
Na
Tunaye huyu hapa mtumiaji, yeye anasema ni kweli hawezi kuacha au ni amejiendekezea.
Hilo swala la kusema kushindwa kuacha, nashindwa kuelewa hata mimi mwenyewe kwamba nikiacha kuvuta mwili haukai sawa, nikivuta mwili unakaa sawa. Kwa hiyo nashindwa kuelewa nini walivyoviweka huko vinavyosababisha sisi tukiwa hatujavuta tukai sawa kama binadamu wengine. Mimi ninachowashauri waachane nazo, hazina faida yoyote hizo sigara, ni matatizo tu, najitafutia makansa manini na magonjwa mengine, serikali inakuwa inapoteza hela nyingi, na mwishoni unaweza ukachangaa unapotesha maisha yako.
Huyu anasema na yeye haelewi kwa nini hawezi kuacha, yani ni anatamani kuacha, hawezi kuacha.
Yani yeye mwenyewe anatamani aache.
Imekuwa ni kuna mtaalamu mmoja aliniambia kuna kitu kipo kwenye sigara.
Oh.
Sasa hiyo alinielezea sasa nje ya mic na mimi nikaichukua kama ilivyo kwamba
Nje ya mic.
Yeah.
kuna kitu kipo ndani ya sigara ambacho kinawekwa pia kwenye madawa.
Kitu kinaitwa addiction.
Ndio maana nimesema hiki ni nje, mimi nakizungumza tu, ambacho kinaleta addiction ya kwamba ukivuta, alinitajia mpaka jina, lakini sitakitaja, kwamba ukivuta kinakufanya utamani tena, ambacho ni ngumu kukiondoa kwenye mwili wako kikishaingia.
Nje ya. Kesho lazima urudie.
Yaani ni addiction.
Mi kinachokifahamu kwa uchache kwenye hasa sigara na hivi vinavyovutwa kuna nicotine.
Ndio hiyo.
Sasa nicotine ikiingia mwilini huwa inachochea blood flow, msukumo wa damu.
Msukumo wa damu.
Sasa kama kitu kinachochea msukumo wa damu na kufanya moyo wakati mwingine kutanuka, kwamba imezoea kupitisha damu kwa nguvu kiasi hiki, maana yake nisemaje kitaalamu, zile arteries ndani, arteries inazoea kwamba huwa inapata damu kwa msukumo huu.
Ukikosa unaweza kuwa kama
Kwa wakati mwingine, kwa sababu unailazimisha itakiwa ipite hivi, wewe unalazimisha ipite hivi, so unaipitisha haraka.
kwa haraka haraka ile pa.
Kwa wakati mwingine ndio utasikia uvutaji wa sigara moyo unaelewa, ndio mambo yanatokea huko.
Mbona kama kuna kitu hakijakaa sawa.
Sasa ile inaleta addiction kwa sababu inakuwa inakuhitaji. Damu imezoea, kuna muda ili flow vizuri inapampiwa iende. Yaani si Mungu katumba inaenda tu, lakini wewe unasasa sikiza hiyo mwendo nao Mungu sijafurahishwa, nataka iende haraka zaidi.
Haraka.
Kwa hiyo sasa unaizoesha, inakuwa imezoea baada ya dakika ngapi, masaa mwingine baada ya saa moja. Kwa hiyo usipoiamsha then you feel kwamba mapigo yangu ya moyo hayako, and there ndio addiction inapoanzia.
Ako sawa.
Unataka kupata ule ukawaida.
Napoanzia hapo.
Kwani kwamba blood flow ikiwa inaenda inakufanya unachangamka, wakati mwingine inakufanya akili yako unaona yuko active zaidi kwa sababu unaona yeye sasa niko kwenye usawa. Yaani kama ambavyo sasa hivi mimi moyo wangu unadunda niko sawa na yule anayevuta, kwa sababu kashauzoesha. Na moja ya effects za nicotine ni kuzoesha damu kupita kwa msukumo mkubwa na wakati mwingine kutanua arteries. Kwa hiyo addiction inaza kwa uchache tu kwa utaalamu, kwa
Kwa mbali ni hiyo.
Biology sijui nkomboa.
Twende kwenye ile engo niliyokuambia ya faida. Na imekuwa ikizungumzwa kwamba yani hii ni ndio maana inakatazwa, mtu anasema inakatazwa lakini inauzwa. Yani si bora tu wasingeizalisha sasa kama ni kweli. Wapo wanaosema kwamba yenyewe ndio inaingiza pato kubwa. Yani kwamba yani hii ndio inatuingizia uchumi wetu, hii ndio inategemea hii, kwa hiyo kuizuia ndio maana anasema usitumie ni mbaya, lakini inauzwa, yani mradi tu yani uchumi uingie. Sasa ukimsikiliza mkurugenzi mtendaji wa chama cha kudhibiti tumbaku Tanzania, huyu ni rafiki yetu Kagaruki Lutgard, ambaye yeye atatueleza vizuri wao wanavyozuia tumbaku wanakuwa wanatazama madhara gani ambayo wanaamini ni makubwa kuliko hiyo faida ambayo inatajwa na baadhi ya watu kiuchumi. Huyu hapa anatueleza vizuri sana.
Tumekuwa tuna ishauri serikali kwa nguvu kwamba watoe sheria inayoendana na matakwa ya mkataba wa Shirika la Afya Ulimwenguni, kwa sababu ya sheria yetu mbovu ndio maana haya yote yanatokea. Sasa tatizo la Tanzania kubwa ni kwamba kuna mwingiliano mkubwa sana wa makampuni ya tumbaku kwenye sera za afya, hususan sera za kudhibiti tumbaku. Kwa Tanzania kwa mwaka hasara zinazotokana na tumbaku za afya ni shilingi bilioni 820. Wewe sasa ufikirie. Shilingi bilioni 110 ni katika matibabu. Shilingi bilioni 337 ni vifo.
Nimesikia hiyo hasara yake kwa mujibu wa Kagaruki, madam huyu akitueleza hiyo. Hiyo tuikae nayo kama ilivyo tu. Faida yake hatujawahi kupiga hesabu
Faida zake zinatajwa kwenye bajeti.
kwenye bajeti
So ukitaka kuipata nenda kwenye faida ya zao la tumbaku.
tumbaku.
Tumbaku inaingiza shilingi ngapi kwenye pato la taifa? Kwa nini wakulima inahimizwa wawezeshwe? Faida zipo.
Hivyo tuwezi kuwa na tuliwahi kumuuliza huyu Kagaruki alipokuja hapa, ambaye yeye hamjawahi kushauri kwamba labda ili liwe ni zao la kulima lakini halitumiki, yani
Afrika tu sasa soko
tupeleke soko nje. Yani kwamba tunalima lakini sisi ndani ni marufuku, yani tunalima kwa ajili ya kupeleka nje kwenye masoko ya nje kimataifa huko.
Unaona inaweza kuwa?
Inaweza kuwa tumewahi kushauri pia kuhusiana na bangi kwamba jamani, kama kuna sehemu bangi inafanya ni dawa na sisi kwetu ni kilevi, basi tusikitumie, tukilime sehemu ambazo ni za siri, ambazo zina ulinzi mkali, tunavuna kama ilivyo, tunaipeleka kwenye hilo soko kama tunataka hiyo hela. Kwa nini tumbaku tusifanye hivyo?
Ulikuwa umeuliza swali zuri sana kuhusu faida. Kwa mujibu wa takwimu ambazo mara mwisho niliziona mwaka 2023 mwishoni vile mwezi Oktoba, zao la tumbaku kwa Tanzania lilikuwa linaingizia nchi takriban dola milioni 182.
Dola
Milioni.
182.
Yaani taifa linapata dola milioni.
Ambayo hiyo sisi ndo tuwezi kuiacha. Hiyo nyingi hiyo.
Sasa kuna wakulima.
Nimeongea kihela kabisa.
Umeifikiria hela.
Hiyo nyingi sana hiyo. Sawa, tunajaribu kufikiria namna gani ya kuweza kuepuka haya madhara, kwa sababu pia ukitaka kisa hizi, ukienda kwenye mahospitali ukikutana na watu ambao wameshafikia level ya mwisho ya madhara ya sigara, yani jamani, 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 miili inachoka, yani mwili, unajua sigara ni miongoni mwa zao ambalo au mwa kilevi ambacho kinaathiri kila kitu kwenye mwili wako.
Basi tunazalisha nyingi. Yaani
Kinaathiri, yani unapovuta kinaathiri kuanzia macho, meno, mdomo, koo, ini, figo, mapafu, yani kila kitu, damu,
ukisoma nilikuwa muda ule nakusimulia kidogo kuhusu nicotine. Yenyewe ikiingia kwanza inapambana na, unajua adrenaline.
kinaenda kila mahali yani. Kila kitu yani kwenye mwili wa ndani yako yani.
Inaanza kupambana na mfumo wa ndani. Kwa hiyo inaenda kwenye adrenal gland, inaanza yani yenyewe inafanya kazi ya ubaya wa hivi vitu vya addiction havikuchomi kwamba ukinywa sasa, mama yangu tumbo linauma. No. Kwa hiyo inaenda inaanza kuathiri, inakutengenezea kwa kawaida. Ndio maana magonjwa haya kwa bahati mbaya, figo kuathirika kwenye magonjwa kiasi hicho, ini, Ni mambo ambayo wewe mwenyewe unakuja kushangaa siku ukipigiwa picha ini lako unasema ha,
Sema ha, hili ni langu.
huyu ndo mimi. Lakini kwa sababu yenyewe inatengeneza addiction, alafu inakuwa kwa sababu mwili wa binadamu umeumbwa pia una uwezo wa kujipambania. Kwa sasa mapambano yanaendelea kufanya kwamba fanya hiki ili uwe sawa.
Sasa kwenye hiyo addiction kisaikolojia ipoje? Tumezungumza pia na msaikolojia hapa, tuambie tupoje nayo, unaweza ukaiepuka?
Aha. Ah.
Huyu hapa.
Mimi tangu nimekuwa mpaka leo hii nadhani wote ni mashuhuda kwamba wote tumekuwa tukiona watu wakivuta sigara pasipokuwa na mpangilio. Kwa hiyo unapozuia tu ghafla ghafla, si rahisi watu kufata hiyo kanuni. Badala yake ni vizuri watu kwanza wasambaze elimu ya madhara ya kuvuta sigara hadharani, lakini pia wasambaze elimu ya uvutaji wa sigara, ndipo sasa waje wazuie kutumia sigara hadharani. Hiyo ndo sababu kubwa inayowapelekea vijana au watu wanaovuta sigara kuendelea kutumia sigara katika maeneo ya wazi.
Kwa kuna mtu ambaye hana elimu ya kuhusu madhara ya sigara.
Hmm?
Binadamu anapuuza.
Ah, unajua watu kuhusu elimu ya sigara wana ishu moja. Wana mifano hai. Mifano hai ni kwamba mimi nimemwona babu yangu mpaka sasa hivi ana miaka 80 anavuta sigara.
Anavuta.
Unataka kuniambia nini? Ushafahamu bana eh? Na huyo babu yake sigara anazovuta, kuna sigara fulani hivi hazina pa kushikia. Yaani huku pa kuwashia moto, pa kuwashia moto na huku nyuma kunafanana.
Nazijua zile kunafanana.
Na huyo babu anatoa harufu balaa hiyo sigara. Sasa jinsi anavyomuona anavyosurvive.
Anakwambia ana miaka 80 saizi, 70 saizi, yupo anadunda.
Hajafanya kitu. Kwa hawa madaktari waongo.
Basi sasa mimi nikifikisha hiyo 70 80 sio mbaya, yani anaona kama na yeye pia ni rahisi ku
Ni rahisi. Anasahau kwamba mwenzake pengine kipindi hicho alikuwa na uwezo wa kula mboga za majani zenyewe. Yeye sasa anavuta, anakunywa pombe kali, ni chips yai.
na chips yai. Daktari anasemaje kuhusiana na hili? Huyu hapa Daktari Mbaruk pia akizungumza na sisi namna gani pia ina athari kwenye mwili, lakini pia inaweza kuepukika.
Asante, naitwa Mbaruk Seif, ni daktari kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Tukizungumzia sigara, sigara kwanza ina madhara mengi sana mwilini. Kwanza, kiungo chochote unachokijua katika mwili wako kinaathiriwa na sigara ambayo ni tumbaku, kuanzia mapafu ambapo ndipo moshi unaingia, lakini viungo vingine kama vile ubongo, utumbo, figo, kucha, hata nywele na meno pia. Kwa hiyo kiungo chochote kinapata athari kutokana na uvutaji wa sigara. Na katika sigara au katika tumbaku kuna kitu kinaitwa nicotine ambayo ndio inakwenda kuleta madhara makubwa katika mwili. Sasa tukiangalia swala la sigara na ugonjwa wa kifua kikuu ama TB, ni kwamba si kwamba sigara inasababisha TB moja kwa moja, lakini kinachofanyika ni kwamba sigara au tumbaku inakwenda kuharibu mapafu. Kwa hiyo mapafu yanapokuwa yamepata athari kutokana na moshi wa sigara, ni kwamba yanakuwa katika hali ambayo ni rahisi kuweza kupokea maambukizi ya ugonjwa na mtu kuweza kupata ugonjwa kwa urahisi, kwa sababu kinga ya kile kiungo chenyewe ambacho ni pafu inakuwa imeshapungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo pamoja na hali ya lile pafu kuwa katika hali mbaya, lakini pia sigara inashusha kinga ya mwili. Kwa hiyo kwa kushuka kinga ya mwili, vimelea vya kifua kikuu itakapoweza kuingia kwenye mapafu yako vinakuwa havina kizuizi, vinaingia na kuleta mashambulizi, na ndio pale mgonjwa anaanza kupata dalili za kukohoa na dalili nyingine kama hizo kukohoa damu na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambavyo moshi wa sigara ambayo ni tumbaku unavyohusiana moja kwa moja na suala la TB ama kifua kikuu.
Watu wanaamini zaidi kwenye kifua kikuu peke yake unapotumia sigara, vitu kama hivyo. Kuna athari nyingine tofauti na hiyo? Na vipi kuhusiana na swala kwamba mtu anayevuta akitoa yule aliyekuwa pembeni yake anaathirika na hili likoje?
Ni kweli kabisa. Mvutaji wa sigara anapata madhara ya ile sigara anayovuta, lakini mtu ambaye atakuwa jirani yake Anapata madhara makubwa zaidi kuliko yeye. Hiyo tunasema ni passive smoking. Yani ni smoking from other person cigarette. Anavuta mwingine, lakini ule moshi ambao atakuwa anautoa wewe unaovuta moja kwa moja na unaingia kwenye mapafu na hivyo kuleta athari kubwa kwako kuliko yule ambaye anavuta afu anatoa kiasi kidogo kinaingia. Kwa hiyo wewe unaovuta moja kwa moja una hatari kubwa zaidi. Tukizungumzia madhara mengine ya sigara ni kama vile ambavyo nimeshazungumza, kwanza inashusha kinga ya mwili, lakini pia inaharibu viungo mbalimbali vya mwili. Kila kiungo unachokijua katika mwili wako kinapata athari kutokana na uvutaji wa sigara. Utakuta kwamba wavutaji wa sigara pia wa muda mrefu huwa pia wana athari ya kupata tatizo la saratani ya mapafu. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya madhara ya uvutaji wa sigara, kupata saratani ya mapafu, lakini kupata saratani ya utumbo, ngozi kuharibika, nywele kunyonyoka, lakini pia kupata ulemavu wa macho au upofu, kwa sababu inakwenda kuharibu pia katika mishipa ya fahamu iliyoko kwenye macho na sehemu ya macho ambayo inaitwa retina pia inapata athari kutokana na hii sigara. Lakini pia utakuta wavutaji wa sigara pia ukiangalia hata kucha zao zinakuwa zimepata athari ni kutokana na uvutaji huu wa sigara. Mifupa pia huwa inalainika na hivyo kusababisha mgonjwa kuweza kuvunjika kiurahisi pale anapopata majeraha aidha ya kuanguka au kugongwa na kitu. Nilisema awali kwamba mvutaji anavuta ule moshi wa sigara, lakini ni asilimia ndogo ambayo inaingia kwenye mapafu yake. Asilimia kubwa anaupuliza kwa nje, kwa maana ya kuutoa. Sasa anapotoa, wewe ambaye uko jirani, kwamba unavuta moja kwa moja, wewe hauna chance ya kusema kwamba navuta kidogo mwingine natoa. Kwa hiyo unaingia moja kwa moja kwenye mapafu na hivyo kuleta athari.
Haya bwana Daktari Mbaruk kutoka Mnazi Mmoja Dar es Salaam amezungumzia yale yale ambayo wengi tunayafahamu.
Sasa unajua mimi Exaudi kinachonitisha ni kitu kimoja. Taarifa za kwamba yule asiyevuta na athirika kuliko mvutaji, mbaya sana.
Ndio hiyo mimi inanichanganya. Kwamba ukipuliziwa ndio unapata madhara zaidi.
Wangapi mnatupulizia huko mitaani?
Tena speaking of that,
Juzi wakati tunasafiri hivi juzi juzi mtu kwenye basi dereva tumepaki sehemu tunakula, mkuja kaka kwenye siti ya abiria kwa nyuma tu amejiegemeza.
of course.
Anavuta. Jamani, mbona gari inanuka moshi wa sigara? Kumbe kuna mtu amekaa kwa nje anaupuliza kwa ndani. Yaani sisi tumekaa ndani anaupuliza yani. Mbona maeneo hujayaona jamani.
Alafu ndio daktari mmoja aliongea na EATV saa moja akasema mnaweza mkawa na watoto ambao wana nimonia isiyoisha na kifua kisichoisha.
Kwa sababu baba anawapulizia kila siku.
Kwa sababu hizo. Miongoni mwa tahadhari ambazo Shirika la Afya Duniani wamewahi kutoa pia ni kwa wakulima. Nchi ambazo zinalima tumbaku. Kwa mfano sisi tuna mwaka 20, kwa mwaka 23 24, yani 2023 2024 tulikuwa tunataraji kuzalisha kwa ujumla wake takriban kilo milioni 212. Sawa, ni nyingi sana, kwamba kuna wakulima wengi ambao wanatakiwa kuchoma mashamba, kusafisha mashamba. Athari kubwa pia wanazipata wale. Shirika la Afya Duniani lilishawahi kutoa tahadhari kwamba itafutwe namna nzuri ya kulinda pia wakulima kwenye mazingira yao, mazingira yawe rafiki kwa sababu na wao pia wanakutana na hizo, yani ndio wanazichuma, ndio hivyo hivyo automatic tu kwenye ile kizazi chao, jamii yao, watavuta tu, wataonja yani. Kwa kuna athari pia ambazo wanapata jamii zungukwa na wanaofanya kilimo hicho kwa kiasi kikubwa. Ukienda maeneo ya tumbaku ndio utakutana na yale macho mekundu na vile.
Hivi kisa mlipa kodi namba 1 nchini ni nani?
Mlipa kodi.
Yani anayechangia sana kodi serikalini. Nani? Yani wewe mtaji unamjua.
Yaani mtu mwananchi.
Yani
Sekta.
tuseme kama kwa mfano unaweza ukasema
Labda vilevi vinaongoza.
madini au samaki, uvuvi. Yani mlipa kodi namba 1 ni nani?
Asiwasi.
Anaingiza pesa nyingi sana serikalini.
Tunaambiwa siku zote ni vilevi kwenye bajeti.
Vilevi.
Maana na sigara ipo ndani. Ndio.
Au unajuaje?
Mimi nachojua ni sigara.
Ambao ni vilevi.
Ndio hivyo.
Ni sigara ni kilevi? Kinalewesha?
Hapo si tu.
Taalam sisi.
Sijui kama huwa wanatenganisha vilevi na
Haya, ndugu mvutaji wa karibu. Unalewaga?
Ama sigara kwa sababu wanaiweka kando kwamba inapitia kwenye mnyororo wa thamani yake ya.